Kwa nini mahusiano ya mastaa wengi wa Bongo hayadumu? Mimi najiulizaga hapa tu, sielewagi kwa kweli. Hii ni SamMisago Updates, mimi naitwa Rama. Moja kati ya issue ambayo mimi binafsi nilikuwa siamini bado na nilikuwa nahitaji kupata uthibitisho zaidi ni juu ya kuachana kwa Vanessa pamoja na Jux. Of course wengi walikuwa hawaamini kama kweli wameachana, na wengine kuhisi kwamba pengine ni kiki tu ya wimbo ambao pengine wanahitaji kuachia hivi karibuni. Mimi Mars pia alishawahi kuthibitisha hilo kuwa ni kweli Vanessa na Jux wameachana alipokuwa akifanyiwa interview katika media moja hivi. Lakini pia vile vile watu wakatia kichwa ngumu, hapana, pengine athibitishe mmoja kati yao, kati ya Vanessa au Jux, kama ni kweli wameachana. Sasa kupitia Insta story yake VANESSA MDEE amethibitisha kuachana na Jux, ambapo baada ya kuwapa nafasi mashabiki wamuulize maswali, kuna shabiki mmoja ambaye alijitokeza na kumuuliza swali kama ni kweli wewe na Jux mmeachana, ambapo VANESSA MDEE alijibu kwa kuandika ndio, lakini we are good friends and forever family, kwamba mbali tuna kuachana lakini ni marafiki. Kibongobongo kuna wengine ambao wakiachana ngumi, yani ugomvi, yani ngumu ngumu, kavu fuda la mbangu, hakuna kuchekiana wala nini, yani mbichi tukikutana hapo ni kavu kavu, we wabongo. Mahusiano yao yalikuwa ni miongoni mwa mahusiano pendwa sana kibongobongo by the way. Sasa sijijua walikuwa mawapi hawa wawili kati ya VANESSA MDEE pamoja na Jux. Mimi nimekusanya kupitia SamMisago Updates. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.